Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Lakini pia kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa unaweza kuipata kwa shilingi 300 tu kwa episodi moja, au unaweza kulipia shilingi 6,000 mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenye nambari ya simu ya 0712505163. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Director Owen pamoja na Hans kama maskali waliingia katika baa ya Kismati katika mji wa Ntovo. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya pili. Hey mrembo. Hans mkaka ambaye wanawake kwake walikuwa kama dhahabu, maana kuacha kabisa kutupia macho au swaga pindi mmoja pitapo karibu, aliongea akimwita kwa kumpiga makalioni mdada aliyekuwa akikatiza karibu yake. Mdada yule aligeuka huku akiwa anajichekesha. Ni wazi kwamba alikuwa ni mhudumu ndani ya baa ile. Hans akamvuta kwa mkono wake kuushikisha katika kiuno cha dada yule, akambania mwilini mwake huku akimpatia mabusu motomoto. Kama kawaida, tuletee kile kinywaji chetu kile baridi, alafu nawe uje pia ukiwa pamoja na urembo wenzako. Hans alizungumza huku akimlambalamba dada yule sehemu mbalimbali za mwili wake. Kipindi chote kile Director Owen alibaki akitabasamu tu akimwangalia mwenzake aliyekuwa ni mtundu katika kuwafanyia mambo ya ajabu wa dada wa baa ile mara zote alipokuwa anafika katika baa ile. Mrembo yule alijichomoa katika mikono ya Hans mara baada ya kuona kachezewa maungo yake, na kisha kaondoka huku akiwa anajichekesha na bado akiwa anamwangalia Hans kwa tamaa za kumlia pesa zake. Aka katoto nakakubali sana. Da, kana kijungu bwana. Basante. Hans alizungumza huku akiwa anamwangalia Director Owen. Kazuri, ila mie matipwatipwa vile, sio ugonjwa wangu kabisa. Director Owen naye alichangia mada ile. Da kaka, wale ndio watamu bwana. Hans alizungumza huku akimchapachapa Director Owen kifuani kama ishara ya kunogesha mazungumzo. Da, mimi wapi? Ngoja kizarishi changu kije. Lazima aje nacho. Ila ni chombo nacho kizarishe. Wakati wanaendelea na mazungumzo, mara mrembo yule uliyemwagiza alete vinywaji alionekana akizipiga hatua kuelekea katika meza maaskari wale, akiwa na chupa za vinywaji, huku akiwa na msichana mwingine pembeni yake ambaye ni mwembamba, mrefu na mweupe sihaba. Director Owen pamoja na Hans wakageuza macho yao na kisha kuwatazama, macho yaliyotoka pima. Alikuwa ni mwanadada Zarish, mwanadada aliyejipatia umaarufu mkubwa sana katika jiji la Ntovo, hasa hasa katika baa ile ya Kismati kutokana na uwezo wake wa kucheza staili mbalimbali za mziki ndani ya baa ile. Hello. Zarish alitoa mkono kumpatia Director Owen baada ya kumfikia. Hello Zarish, mzima wewe? Director Owen alizungumza huku akimzungusha Zarish kwa kupitia mkono wake aliyomshika na kumfanya mgeuzie sehemu za nyuma zilizokuwa za wastani lakini zilizonoga kutazamwa, na kisha akamkaribisha kwenye mapaja yake na kuanza kuzungumza naye kimahaba. Wakati ule Afande Hans naye alikuwa amemkaribisha mrembo wake kwa staili ile ile kama aliyokaribishwa Zarish. Stori ziliendelea na huku vinywaji pia vikiwa vinaendelea kugigidwa.
Mara Director Owen alimnyanyua Zarish na kumwambia kwamba anaelekea Mariwatoni mara moja. Kwa hivyo akampiga mabusu na kuelekea upande wa maliwato. Hatua chache kabla ya kuzama katika vyoo, akiwa katika korido ya vyoo vile, mara alisikia sauti kutoka katika moja ya vyoo vile. Hakikisheni mnaandaa kabisa silaha kabla hawajafunga tuwe tushamaliza kazi. Director Owen akajibanza kuweza kusikiliza maneno yale yalikuwa yanahusu nini. Na kule benki msijali, nitaongea na nitawapanga askari vizuri. Kesho tutavamia, sawa? Sauti ya kijana yule ikasikika, ambayo ni wazi kabisa ilikuwa ni maongezi ya kupitia simu. Baada ya muda kidogo, kijana yule akatoa tena mazungumzo, na ni wazi ilikuwa ni simu nyingine mara baada ya ile ya kwanza kukatwa. Naitwa G Master. Kesho saa 7 mchana nakuja kuvamia katika benki yenu. Nitakuwa na silaha kali sana za kivita, kwa hiyo jiandaeni. Akakata simu mara baada ya kauli ile, kisha akaitoa laini hiyo kwenye simu yake na akaitupa kwenye sinki la choo. Akaanza kupiga hatua kutoka ndani ya chumba kile. Director Owen aliposikia milio ya viatu vya yule kijana, akakimbia haraka kujificha ili asione na mtu yule, lakini lengo la kumgundua mtu yule aliyekuwa akiongea kupitia simu ni nani bado lilibaki akilini mwake Director Owen. Alitafuta sehemu nzuri ambayo alihakikisha anaweza kumuona kijana yule aliyetambulika kwa jina la G-Master. Akapita alipojibanza Director Owen pasipo kumuona, akaondoka eneo lile. Director Owen aliweza kuigundua sura ya mtu yule, lakini hakuwa akimfahamu kabisa. Akapuuza tu na kuendelea na mambo yake iliyokuwa amemleta eneo lile. Alijisaidia na alipomaliza alirejea kwenye meza yake, lakini alishtuka baada ya kumuona kijana yule aliyemsikia chooni akiongea na simu akiwa katika moja ya meza jirani kabisa na ilipokuwa meza yao. Ni kweli walionekana walikuja kikazi zaidi, maana alikuwa na vijana wengine wanne waliojazia miili yao haswa. Oya Miki, hapa si mahala salama tena. Director Owen akamnong'oneza Hansi sikioni, ambaye muda huo alikuwa katika dimbwi zito la mahaba ya kushikana shikana na mrembo wake. Miki lilikuwa ni jina walilokuwa wanaitana maskari wale, Director Owen pamoja na Hans waliokuwa wanafanya kazi moja. Kuna nini tena? Hans aliuliza kilevi kilevi. Unawaona wale? Director Owen akaendelea kuongea kwa kumnong'oneza Hans kumuonyesha vijana wale. Hans akageuka na ni wazi kabisa pombe ilishakuwa imemkolia kichwani mwake. Wachumba tu wale, Hans alijibu huku akiwaangalia pasipo kujua kilichokuwa kimekusudiwa kuonyeshwa watu wale. Wale hawapo kiusalama kabisa, na mahala hapa si salama tena. Wana silaha kali sana. Tuondoke rafiki yangu. Oh, nani kakwambia bwana? Acha mambo yako. Hii ni sehemu ya starehe bwana, sio sehemu ya kivita. Usilete uafande afande wako hapa. Hans aliongea kwa sauti ya juu ya kilevi. Sauti ile ya Hans ilipenya moja kwa moja hadi masikioni kwa G-Master na neno wafande liliingia vilivyo masikioni mwake. Akawatazama Director Owen na Hans kwa makini kabla ya kuinuka alipoketi na kujisogeza katika meza yao. Hamjambo wa chumba, aliongea huku akimchezea nywele Zarish na baadaye akamwachia busu la mdomo lililokuwa limemkera sana Zarish na kisha kumsukuma. Brother, mbona sio ustaarabu huo?
Director Oni alizungumza huku akimsukuma G Master, na ni kama alikuwa amemwaga mafuta ya petroli juu ya njiti ya kiberiti iliyokuwa na moto. G Master alionyesha hasira zake waziwazi. Nani aliyekupa ruhusa ya kugusa mwili wangu? G Master aliongea kijazba, na kabla Director Oni hajajibu lolote, alishtuka ngumi nzito ikitua upande wa kushoto wa sikio lake. Lakini kabla hajatulia pia, G Master akaichukua chupa tupu ya kinywaji na akaivunja na kisha kumfuata nayo Director Oni kwa ajili ya kuizamisha katika mwili wake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa.